Naitwa Noel Fateli Kimaro, ni admission officer wa Chuo cha Afya Besha. Chuo cha Afya Besha ni chuo kinachopatikana Tanga mjini, barabara ya Donge. Chuo cha Afya Besha ni chuo ambacho kina uzoefu wa zaidi ya miaka 10. Ni chuo kilichoanzishwa mwaka 2012. Ni chuo chetu cha Besha kinatoa kozi tatu za afya, ambapo katika hizo kozi za afya ni clinical medicine, hawa ni watabibu au kwa jina lingine ndo ma clinical officer au sio, ni ngazi ya chini kabla hujafika ngazi ya udaktari ambao ni medical doctor. Pia kozi ya pili inaitwa medical laboratory, ni kozi ambayo inatoa wataalamu wa maabara katika ngazi ya diploma. Pia kozi ya tatu inaitwa pharmaceutical science. Hii ni hawa ni wataalamu wa pharmacy au wa famasia kwa Kiswahili. Pia kuna katika kozi hizi zote chuo chetu pia kina hospitali ambao chuo chetu kinafanya kazi chini ya hospitali inaitwa Besha Hospital, ambayo ina wataalamu wa kutosha kabisa, wataalamu bingwa na madaktari ambao wanaofanya kazi hospitalini na madaktari wanaofundisha wanafunzi hawa. Ili kuweza kujiunga na chuo chetu, mwanafunzi lazima awe amehitimu kidato cha 4 na ni lazima awe amefaulu masomo ya science. Kwa kuna sifa ambazo mwanafunzi atatakiwa kuwa nazo ili aweze kujiunga na chuo chetu, ambapo katika hii kozi ya clinical medicine au matabibu katika ngazi ya diploma, ambapo mwanafunzi lazima asome miaka 3, lazima mwanafunzi awe amefaulu masomo matatu ya science, ambapo ni physics, chemistry na biology, na ufaulu wa somo lingine likiwa inaweza ikawa ni hesabu, inaweza ikawa ni English au inaweza ikawa ni jiografia, lakini lazima mwanafunzi awe na pasi 4 zikiwemo pasi tatu za masomo ya sayansi kama nilivyozitaja hapo awali. Pia katika kozi ya maabara au medical laboratory au wataalamu wa maabara katika ngazi ya diploma, ambapo napo mwanafunzi atatakiwa asome au amefaulu masomo matatu ya sayansi ambapo ni physics, chemistry pamoja na biology, na ni lazima awe na pasi 4. Katika hizo pasi 4 sasa ndo pasi ambazo katika hizo pasi 4 lazima mwanafunzi awe mfaulu wa masomo matatu ya sayansi, ambapo napo mwanafunzi huyu atakapokuja kujiunga na chuo chetu ni lazima mwanafunzi atakutana na wataalamu wa maabara hawa ambao ni wazoefu kabisa, tunasema ni wabobevu ambao tayari wameshafanya kazi kwenye hospitali tofauti tofauti, na pia wako pale hospitalini kwetu, wanaweza kuwapatia wanafunzi elimu, wakapeleka maabara kule wakajifunza vitu tofauti tofauti, na wanafunzi wakitoka pale wanakuwa tayari kabisa kuihudumia jamii. Anapofika tu chuoni, kwa sababu anatakiwa awe daktari, anatakiwa awe muuguzi, anatakiwa awe katika hii sekta ya afya, ni lazima afate maadili. Kwa hiyo tumeanza tuna mchakato kabisa chuoni kwetu pale, na tuna kamati za kinidhamu za kumtengeneza huyu mwanafunzi. Kwanza aishi katika maadili ya kiwanafunzi na kumwaminisha na kumuonyesha kabisa kwamba mwanafunzi ambaye anasoma masuala ya kidaktari au masuala ya kiuguzi anatakiwa aishi vipi, anatakiwa aishi na jamii ipi, anaangaliwa vipi na jamii. Kwa hiyo cha kwanza tunamfanya mwanafunzi, sisi tunajifanya kwamba kuwa wazazi wa yule mwanafunzi, kumleta katika misingi au maadili ya kiutabibu au ya kiuguzi, kwamba muuguzi anaishi vipi, muuguzi anaonekana vipi, muuguzi anatakiwa awe ni mtu wa aina gani katika jamii. Kwa kupitia hilo na kuandaa zile kamati, basi tumeweza kutatua matatizo mengi sana. Tunajua tu mwanafunzi anapoanza kukosa maadili akiwa chuoni, basi huyu mwanafunzi hawezi kuwa mwadilifu hata anapokuwa kazini. Kwa moja kwa moja tunamhesabia mwanafunzi makosa. Yanapofika matatu tu, basi yule mwanafunzi amekuwa amedisqualify, amekosa sifa za kuwa mwanafunzi katika chuo chetu cha Besha ambacho ni chuo bora kabisa cha afya. Lengo la kufanya hivi hao wanafunzi ni kuwarudisha katika maadili, yani kurudisha jamii au hao wanafamilia wa hii industry ya afya katika maadili, kwamba tunatakiwa tuishi vipi katika misingi ili tuweze kulisaidia taifa letu na kuwa na watu ambao ni wabobevu, ni bora kabisa kutoa huduma kwa jamii.
Robert Sanga ni afisa muuguzi katika hospitali ya Besha. Ukifika katika hospitali yetu ya Besha utakutana na huduma bora na za uhakika. Tuna mazingira yote ya kumfanya mgonjwa aweze kuhudumiwa vizuri na wataalamu ambao wamethibitishwa na wizara kwa kutoa huduma zile zinazohitajika kwa binadamu. Ukifika hospitalini kwetu Utaweza kuhudumiwa kama mgonjwa wa nje, lakini pia utaweza kuhudumiwa kama mgonjwa wa ndani. Naposema utaweza kuhudumiwa kama mgonjwa wa nje, namaanisha kwamba utaweza kuhudumiwa na kurudi nyumbani. Lakini naposema utaweza kuhudumiwa kama mgonjwa wa ndani, namaanisha kwamba utahudumiwa na kuweza kupata huduma nyingine za kubakiza hospitalini kwa ajili ya uangalizi zaidi. Kwa hiyo ukifika hospitalini kwetu, hizo huduma nilizozisema utazipata kwa kiwango ambacho kinahitajika. Lakini pia katika hospitali yetu tunatoa huduma mbalimbali. Mfano, tunatoa huduma za operation. Tuna aina tatu ya operation ambazo tunazitoa katika hospitali yetu. Tunatoa huduma ya operation, tunasema operation mdogo, lakini tunasema operation mkubwa, lakini pia tunatoa huduma ya specialized kwa lugha ya kigeni, lakini kwa lugha yetu ambayo tumezoea ni zile huduma ambazo hazipatikani sehemu nyingi, zinapatikana tu katika maeneo machache. Lakini kwa wale watoto ambao wanazaliwa na mgongo wazi, kwamba sehemu ya ngozi ya mgongo inakuwa haipo, basi katika hospitali yetu tutapata hiyo huduma. Matatizo kama tezi dume, pia hiyo ni aina ya huduma ambazo tunazitoa. Ni mdomo wazi, tunarekebisha na mtu anarudia katika ile muonekano wake wa kawaida.
Masawe ni mwanafunzi wa chuo cha Besha kilichopo Tanga mjini. Chukua kozi ya utabibu ngazi ya level 5 ambao ni mwaka wa pili. Na pia katika chuo chetu tumepata huduma mbalimbali ambazo pia katika mtu yoyote ambaye anahitaji kujiunga na kozi ya utabibu ambaye atazipata, ambazo katika chuo chetu tunaweza kusoma kwa nadharia na pia na kwa vitendo, ambao nikisema kwa nadharia ambao ni darasani, na pia kwa vitendo tunaweza kwenda hospitalini, ambayo katika chuo chetu cha Besha ina hospitali yake yenyewe ya kujitegemea pia. Na mbali na hapo pia tukiwa tunataka kwenda field, ambao inahitajika kwenda field, chuo chetu huwa kinatusaidia kuwa ndani ya kutoka nje ya mkoa wa Tanga kwenda kufanya field au ndani ya mkoa wa Tanga kwa kusimamia chenyewe. Nilikuja kuwa daktari bingwa. Na pia katika chuo chetu cha Besha tunapata huduma mbalimbali ambazo zinakufanya wewe mwanafunzi kuja kuwa daktari bingwa, kwa sababu kwanza tuna walimu waliokuwa na ujuzi wa kuweza kufundisha daktari bingwa.
Naitwa Regina Swai, ni mwanafunzi wa chuo cha afya Besha kilichopo jijini Tanga mjini. Nasoma kozi ya maabara mwaka wa tatu. Namshukuru Mungu mpaka kwa sasa hivi nilipofika, ni mengi niliyotarajia nimeweza kuyafanikisha. Nimeanza hapa mwaka wa kwanza mwaka 2020, 21, 2021, na 21, 22 kwa mwaka wangu wa pili, na sasa hivi 22, 23 ni mwaka wangu wa mwisho, na kwa sababu kwa asilimia kubwa mpaka sasa hivi naweza kusema nimeshapata almost 90%, kwa sababu ninajua jinsi ya kucollect sample, kuchukua sample kwa mgonjwa, kumhudumia mgonjwa, jinsi ninavyotakiwa kuzifanya. Pia kwa sasa hivi ninajifunza hiki nimekipima, kwa sasa hivi naweza kudetermine ni ugonjwa gani mgonjwa anaumwa. Kwa hiyo namshukuru Mungu mpaka sasa hivi kwa kile nilichokitarajia kukipata nimeweza kukipata.
Okay, kwa majina naitwa Mkomwa Haruna Mkomwa, ni mwanafunzi wa chuo cha afya Besha, somea mambo ya pharmaceutical science, ni mwanafunzi wa mwaka wa pili. Mimi kitu ambacho nilikuwa nakitegemea katika kozi yangu ya ufamasia, nashukuru Mungu kipo na naendelea kukipata kutokana na walimu wabobezi katika fani hiyo, lakini pia tuna maabara ambazo zinatusaidia sisi kujifunza kwa vitendo. Maana katika maabara zetu tunatengeneza hizi nani sterilize dawa ambazo ni kwa ajili ya ngozi, kwa ajili ya fungus, umeona, ambazo tunatengeneza katika maabara yetu. Lakini pia vile vile tunajifunza pia kwa nadharia, umeona, kupitia walimu wetu wanatusaidia vizuri sana kutokana ni wabobezi katika fani hiyo.
Alfani Mwando ni mtaalamu wa maabara, lakini niko katika chuo cha Besha Nikiwa kama mwanafunzi ambaye nimekuja ku upgrading katika education yangu kwa sababu mimi bado ni certificate level. Kwa hiyo niko katika chuo cha Besha, niko kwa ajili ya ku upgrade my education level. Nizungumzie kwa upande wangu kwamba mimi ni mwajiriwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa ya Iringa nikiwa kama mtaalamu wa maabara wa msaidizi ambaye ni ngazi ya certificate. Kwa upande wa ajira, kipindi ambacho mimi kwa sababu nilianza chuo mwaka 2013, nikabahatika kumaliza mwaka 2016, nikafanikiwa kuajiriwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa. Kuna zile fikra kwamba watu ambao labda ambao wanasoma katika vyuo vya private wanakuwa wanakosa ajira, lakini nihakikishia kwa sababu mimi ndo labda ni shuhuda mojawapo, kwa sababu nilimaliza na nikafanikiwa, na nikiwa kama sasa hivi majukumu yangu nikiwa kama mtaalamu wa maabara nimeajiriwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa. Kwa hiyo nikizungumzia chuo cha Besha, ni chuo ambacho ni kizuri, ambacho kiko kimesajiliwa na NACTE, ambacho hata ukienda katika vyuo ambavyo vimesajiliwa vyenye usajili kamili wa Wizara ya Afya, ni moja hapo ni chuo cha Besha. Kwa hiyo niwahakikishie watu kwamba ni chuo ambacho kiko chenye usajili kamili, hata kwamba katika swala zima la ajira kwamba unamaliza na unaweza moja kwa moja unaweza ukapata ajira, sio kwamba ni chuo ambacho ni hakina usajili moja kwa moja. Kwa niwahakikishie ndugu na niwahakikishie wazazi kwamba wanaotaka kuwaleta watoto wao katika chuo cha Besha, niwahakikishie kwamba ni chuo ambacho kiko salama,